Tupo katika sherehe kubwa za kandanda bara zima kwa maana AFCON, Africa Cup of Nation mwaka 2023 ambapo inafanyika mwaka huu 2024 nchini Cote d'Ivoire. Leo ni tukio linaloweza kusimamisha nchi endapo tu kama tutambiti Kongo na kwenda hatua inayofuata kwa maana ya 16 bora. Kama tutamfunga Kongo, uhakika wa kujihakikishia kwenda 16 bora upo. Hili ni chaguo lako bora kabisa la michezo, Choice Sport. Mimi ni Ismail Mshana, nyuma ya kamera Mokleta. Mechi inapigwa majira ya saa 5 na katika hili tumekutana na bosi mchezaji, yeye huwa ni Azam FC, lakini nyakati kama hizi anajitolea na anaonyesha uzalendo wake kwenye taifa lake. Lakini pia tupo na Muzo Furniture ambapo ana ahadi yake kama timu ya taifa ya Tanzania kwa maana Taifa Stars itashinda mchezo huu dhidi ya AFCON. Nipo nao hapa, karibu tutizamie ni namna gani ambavyo mtizamo wao upo na namna gani ambavyo wana imani na matumaini na timu ya Taifa Stars kwenye michuano mikubwa kabisa ya kandanda bara zima kwa maana ya AFCON. Muzo, mambo vipi?
E bwana, kama kawa fresh mwanangu.
Shwari. Skafu hiyo inaashiria ni namna gani una uzalendo kwenye taifa lako.
Na pia naiombea timu ya taifa na naiombea dua, na sio mimi tu, familia nzima, familia yangu na kampuni yangu tunaiombea, na ndio maana tumekuja hapa kwa ajili ikipata ushindi tu tuwape zawadi zao wachezaji na ofisi za TFF.
Na mimi namalizia, nia ya mtu ni dua ya mtu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu asaidie washinde, tusikie raha. Mungu akipenda, amina.
Amin, amin.
Bosi mchezaji, namna ambavyo Kongo inacheza na ukituzamia sisi tunavyocheza, nafasi yetu ya kutoboa, nafasi yetu ya kumbiti Kongo licha ya kwamba tulionyesha kiwango bora dhidi ya Zambia.
Kwanza sisi kama Taifa Stars, timu yetu ya taifa ya Tanzania, tuna matumaini makubwa sana kutokana na aina ya quality ambayo wachezaji waliopo na pia malengo ambayo tuko nayo. Umeona kwenye AFCON ya msimu huu imeleta maajabu, vilabu vikubwa vimetupwa nje, michuano imekuwa ya kusisimua, huwezi amini. Angalia Ivory Coast anapigwa pale nyumbani kwake goli 4. Kwa hiyo sisi kama Taifa Stars tuko na matumaini makubwa sana. Kongo anawezekana, kwa nini tumshindwe Kongo? Kongo tunamweza na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutaingia 16 bora.
Tulipoteza mchezo wa kwanza dhidi ya Morocco tukafungwa goli 3. Mchezo wa pili nafasi tulikuwa nayo ya kushinda dhidi ya Zambia lakini tukatoa sare. Mchezo wa tatu sasa, motivation kwa wachezaji, kwa shirikisho la mpira kama hivi ambavyo wanafanya Muzo. Hii inaashiria nini? Inaashiria uzalendo gani na namna gani Watanzania wanavyojitoa kwenye timu yao? Tuanze na Muzo afu tutafuata kwako. Tutafuata kwa mzee.
Kuhusu jambo la kupoteza ile mechi, sasa mechi ya mwisho ndio iliyouma mashabiki wengi na mimi nikiwemo. Tulikosea, lakini bado nafasi ipo. Kwa hiyo ndio maana tunatoa motivation kama hivi, tutoe zawadi mashabiki wazalendo kwa ajili ya kuisapoti timu ya taifa, kwa sababu tunaamini nafasi ipo, tunatoa motivation hii tuweze kuitumia nafasi iliyobaki.
Na wewe hapo cha kuongezea ni kipi?
Cha kuongezea ni kwamba kwanza sisi kama Tanzania ni watu ambao tunapenda mpira. Of course kwa hapa Tanzania umeona namna ambavyo mmemuko watu wanavyopenda mpira, namna mpira ambavyo umeteka kila rika, kila nini wanapenda mpira. Kwa hiyo sisi kama Tanzania tumejitahidi, tunaomba dua, tunapambana, tunapambania timu yetu ya taifa kwa sababu timu ya taifa inatuweka pamoja, inatukusanya mashabiki wa vilabu na wa timu mbalimbali kwa jambo moja. Kwa hiyo sisi kama sisi tuna matumaini makubwa. Kupoteza kwa Morocco bado tuko na nafasi, pia kusare na Zambia still bado tuko na nafasi. Kwa hiyo bado mechi ziko wazi, bado tuna nafasi kubwa sisi ya kushinda, kusonga kwa hatua inayofuata na hatimaye kuendelea na michuano.
Mikono yako inaonyesha unaomba dua, unaomba Mwenyezi Mungu, unaomba dua, unaomba dua. Hebu tuombe dua kwa pamoja tuone ni namna gani ambavyo tunaweza tukaisaidia timu yetu kwa dua zetu ndogo hizi.
Baba yetu aliyo mbinguni na duniani, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, atakao lifanyike duniani na mbinguni.
Amen. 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 Amen.
Atupe mkate wetu wa kila siku, atuondoe katika maovu, atuepushe na vishawishi.
Amen. Amen.
Amina.
Amen.
Sasa tuje kwa Muzo hapo kabla hatujaenda kumalizia kwa bosi mchezaji. Ahadi zipi ambazo unazo juu ya taifa na shirikisho la taifa la Tanzania kwa maana ya TFF, na uweke wazi kwa ujumla?
Ninaweka wazi juu ya zawadi ambayo nitaitoa pale ambapo mechi ya leo Tanzania atashinda juu ya mechi ya Kongo.
Ninatoa zawadi kwa ofisi za uongozi wa timu ya taifa TFF.
TFF.
Nitatoa zawadi ya kiti kimoja cha ofisini pamoja na meza yake, ambapo nitatoa zawadi kwa mchezaji atakayeshinda goli la ushindi kwa timu yetu ya taifa, na yeye nitampatia zawadi ya kiti na meza kwa ajili ya ofisi yake. Atajua yeye sasa ofisi, anaweka ofisini, anaweka nyumbani, lakini hiyo ni zawadi ambayo nimeamua kutoa kama mzalendo wa timu ya taifa, pia kama kijana mpambanaji ambaye anawapa motivation vijana wenzake, kwa sababu mimi ni kijana mdogo mwenye miaka 23. Umeona, wakitokea vijana wengine kama mimi 100 tukaisapoti timu ya taifa kama hivi bosi mchezaji, basi timu ya taifa unaweza ukashangaa imeenda juu kama timu zingine tunavyoziona kama Misri, umeona, ukienda kama timu ya Sadio Mane, umeona ni timu zinafanya vizuri ni kutokana na nini? Wanapewa support na taifa lao. Kwa hiyo mimi ni kijana mwenye miaka 23, ikitokea vijana wengine wanaweza kusapoti hili jambo, wajitokeze tuweze kusapoti, kwa sababu unaweza kitu kidogo unapeleka kwenye mambo ambayo hayafai, lakini ukichukua kitu kidogo ukapeleka kwenye kitu cha msingi kama hiki, hata Mungu anatia baraka zake. Ni hayo tu. Amen.
Bosi mchezaji, umesikia hapa na ofa ambazo zimetolewa. Kwa kumalizia tu, kipi ambacho unatakiwa kukifanya leo kama shabiki wa Taifa Stars? Sababu licha ya wewe kutokuwepo uwanjani, lakini unaweza ukafanya kitu bora ambacho kikaonyesha uzalendo. Ndugu yetu kashafanya hapo. Cha kumalizia na kuwashauri mashabiki wa Taifa Stars ni kipi?
Cha kushauri na kuwaomba Watanzania wote ni kuungana kuhakikisha tunasupport Taifa Stars, kwa maana kwa kufanya maombi, kutazama mechi na kufanya maombi juu ya wachezaji wetu wacheze mchezo salama, pia wapate ushindi ili tupate furaha, kwa sababu Taifa Stars ikishinda Tanzania imeshinda. Kwa hiyo mimi kama kijana ambaye niko chini ya Muzo Furniture, tajiri kashatoa akasema kwamba mchezaji yoyote ambaye atahakikisha anafunga goli, magogoli lolote ambalo litatupeleka kufanikiwa kwenda kupata ushindi wa point 3 ambazo zitatupeleka katika nafasi ya 16 bora, atampatia kiti bora kabisa cha original cha ofisini, kiti cha kuzunguka na meza iliyokuwa bora zaidi. Pia tutatoa zawadi kwa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF, ambalo tutawapatia meza kwa ajili ya ofisi na viti vya kukalia. Kwa hiyo dua, kila laheri kwa Taifa Stars, tunaipenda Taifa Stars. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Taifa Stars.
Ningependa kusema vitu ambavyo ninatoa furniture zangu zina thamani ya shilingi 800,000. Ni hichi kidogo tu nilichokuwa nacho, lakini ndio uwezo wangu. Wapo wenye uwezo wa kutoa mabilioni lakini hawayatoi. Sisi tu wenye kidogo ndo tunatoa kuisupport timu yetu ya taifa. Kwa hiyo furniture zangu zina thamani ya shilingi 800,000 ambazo nazitoa kwa moyo wangu. Sio kwamba mimi ni tajiri mkubwa, hapana, bali naipenda sana Tanzania, naipenda sana Taifa Stars. Ni hivyo tu tajiri.
Thamani ya 800,000 ni kiti ama jumla ya kiti na meza vyote?
Thamani ya 800,000 ni jumla ya kiti na meza. Kiti na meza thamani yake shilingi 800,000. Sio pesa kubwa sana, lakini ni upendo, ni jinsi gani inaonyesha. Unajua mtu ambaye akikupa kidogo alichokuwa nacho, hata akipata kikubwa atakupa kikubwa.
Viva Tanzania, viva, viva Taifa Stars, viva. Katika AFCON ya mwaka huu inayofanyika nchini Cote d'Ivoire, tunaona maajabu mengi ya soka kama Ghana kutolewa, Algeria kutolewa, licha ya kuwa na nyota wengi kama kina Mohamed Kudus na Mahrez. Hii inaonyesha kwamba soka limebadilika na soka si mchezo wa kukalili wala si mchezo wa kihistoria. Mwana Tanzania ama mwana Taifa Stars, unachotakiwa kufanya ni kushika imani yako ambayo unaiamini kutokana na dini yako, kuiombea timu yetu iweze kusonga mbele. Dua yako ni muhimu kwa taifa letu. Viva Tanzania, viva, viva Taifa Stars, viva. Mimi naitwa Ismail Mshana, hii ni chaguo lako bora kabisa la michezo kwa maana Choice Sport TV. Nyuma ya kamera Nucleator, asante mpaka wasaa mwingine.